Kama anaweza nikubalia, anikubalie tu. Frank, nilikuitisha do. Ni ukweli ulitoa. Hata siku tulikuwa tumeenda, ulitoa hiyo pesa. Lakini mimi, kusema ukweli, nataka tu unisikize. Hata pesa sikupewa, hata shilingi moja. Tulipiga hiyo deal na
Hebu nyamazia kwanza. Umekubali pesa nilipeana. Unaweza nitajia huyo mtu mwenye tunipea pesa? Na uendelee story.
alikuwa Timo.
Yeah, sawa.
So Timo hakuwahi nipatia hiyo do. Hakunipea. Sasa naomba tu at least tuungane na wewe. Unisaidie kama unaweza.
Tuungane na wewe nikusaidie.
Twende tuchukue hiyo do.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. What a day, ladies and gentlemen. Karibuni sana to this beautiful channel. This is Pastor Show. I'm your team master. Ukipenda niite tu Stano. Have you subscribed to this beautiful channel? Kama uja subscribe tafadhali do so quick fast, kwa sababu ukisubscribe ndio utakuwa unaletewa notification. Kisha enda pale kwa notification bell upress iwe on, alright? Wow, what a day. This is one of the best days because I'm having this beautiful couple here. I don't know if it's a beautiful couple ama it's an ex beautiful couple. Sina la kuongeza, sina la kutoatoa. Tufanye tu introduction tu kwa haraka tuwajue. It has been long since we were together. Salimia watu.
Mi ndio naitwa Frank. Naona umenitafuta.
Karibu sana.
Tumekaa muda kama tujakutana. Na nimepata simu yako nikasema wacha nifike nione hiyo maneno inaendelea wapi. Sababu kazi yote nilikuachia. Wewe ndio unachunguza. Unaangalia kila kitu. Sasa nikipata simu yako lazima ni respond mapema, nikuje nione vile kuko. Hivyo ndio na sasa nimekuja, wacha nisikize kitu yenye iko kunaendeleaje.
Okay. Salimia watu.
Call me Irene. Nawasalimia nyote. I hope kila mtu ako poa.
When was the last time you met with Frank?
Tumi hata siwezi kumbuka vizuri, lakini imekaa muda.
Do you miss the guy?
Sana.
Nini inakufanya miss?
Kitu inafanya ni miss sana ni watoto. Vile maisha yetu tulikuwa tunaendelea.
Hebu nichoree picha venye mlikuwa mnakaa pale nyumbani.
Okay, Stano, sitaki kuenda sana. Imagine mwanaume akutolee pesa uende nje ya nchi, uende nchi ingine, umejua ni ngumu. So nilikuwa naona tu ikuwe ngumu, ikuwe rahisi, at least Frank atabaki tu kuwa mume wangu. So I used to regret, lakini ni kama haijamwagika yote. Bado kuna hope.
Okay, do you feel sorry you messed up?
Sana.
Who messed up? Me, you, ama Frank? Because Story yote ilianza na sisi watatu. Mimi, wewe na Frank.
Ni mimi. Ni mimi ndo nilijiangusha. Nasema hivyo kwa sababu kuna time niliitisha Frank do. Kusema kweli mi nilijiangusha sana. Sana.
Okay, we are all sinners. Sinning different, yeah? Na ndo maana nasemanga hapa hivi kwa Pastor Show, we are never here to judge anyone, neither to criticize anyone, eh? Kwa sababu najua wewe unaweza kuwa that's your weak point, na pia mimi I have my weak point. Ni sisi wote tujaribu juu chini, our weakness is to never ever tuharibia maisha yetu, ni sawa?
Kweli.
When was the last time you saw your kids?
Tangu niletewe zile mabag, tangu hiyo siku sijaiona watoto. Na tangu hiyo siku, tangu tumeet na brother yangu, hiyo ndio siku tu niliona Frank, simu hakuwa anachukua. Ni hivyo tu. So umejua kuwafikia ilikuwa ngumu juu Frank mwenyewe hakuwa anashika simu. So nimejaribu njia zote but imenishinda.
I usually feel so sad for the kids because they are on the receiving end ya what exactly is happening here right now. Na si wao walijichuzia kuzaliwa kwa hii familia, so walichoose kukua kwa hii familia, so walichoose the condition yenye iko hapa hivi. What they are just bearing the consequences of what exactly happened. Si ni kweli, Frank?
Yeah.
Before tuanze tu, kuna kitu inaitangwa co-parenting, na co-parenting hainanga conditions. With that I mean, co-parenting hainanga ati oh, ulinikosea hautaona mtoto, kwa sababu mtoto ako na right ya kuona mzazi, either baba ama mama, either wamekosana ama hawajakosana. Mbona hii yenu hakuna hiyo?
Stano, mi nashukuru Mungu sana niko na bado ni ameniguza roho na amenipa nguvu, bado napumua na bado naendelea shughuli zangu. Watoto bado wanaendelea vile walikuwa wanaishi kitambo, ndio bado wanaendelea. Sababu hata mimi kwa hiyo nyumba mimi ndio nilikuwa kila kitu. Huyu mwenye alikuwa kama mke wangu alikuwa kazi yake ilikuwa tu ni kupika. Na alikuwa anafanya kazi yote. Mimi ndio nilikuwa naingiza income, ni mimi yote. Sasa watoto sioni weakness mahali penye wamepotea tena. Ni ile tu maswali kuniuliza, mama alienda wapi? Lakini hiyo yote nimejaribu ku squeeze, ni finye finye, nijue hiyo story vile itaisha. Na mimi bado naumwa. Hata sasa nimesikia akisema oh, sijui maisha yenye nilikuwa nimemweka, sijui alikuwa ananipenda, sijui nini. Stano kwa ukweli nilikuwa na hata mimi nilikuwa nampenda, nikimfanyia hiyo kazi yote, hiyo shughuli zote. Lakini penye alikuja akanifikishia mwisho, nikakuja nikachoka na hiyo maneno. Na kwa saa hii bado sijafikiria vile naweza, kama naweza mrudisha, sioni kabisa. Kwa sababu kwa kikwetu nikisha kuchukua kila kitu nikupatie, mimi mwenyewe nizipange, nikupatie, sioni kama huyo mke anaweza rudi kwa nyumba. Haiwezekani. Lakini watoto nao sasa niko na uchungu, ndio kwa maana hata wakiniuliza siwezi muitisha nimwambie kuja uchukue watoto waone, ama wacha nikuletee watoto waone. Niko na hiyo uchungu sana. Lakini na hiyo muda zingine nafikiria uchungu ikiisha kwa roho hakuna kitu yenye haiishi. Ikiisha naweza waambia enda muone mamenyu kwa mahali fulani, hivyo wakuja, kama atakuja waambie niko mahali fulani kujeni mnione, watafika time. Watafika wakati wakikuwa wakubwa, wanaweza mrudisha kwa boma. Hizo wakati nitakuwa mzee sana, miaka zimeenda. Lakini mimi mwenyewe kumrudisha siwezi mrudisha. Hata vile ananiambia hapa huyu sijui nilikuwa nimemweka vizuri, nimempenda. Hiyo siwezi. Kwa ile kitendo yenye alinifanyia, na nikakuja nikachunguza, nikapata kumbe wazazi wake wako wote. Babake ndiye alikufa, mama ako, brother yake ako, lakini amenidanganya hizo siku zote. Siwezi kaa na yeye, sioni. Mi issue yenye hata naonanga ukinipigia simu, Nikikuja haraka ni ile story nadhaningi pesa imefikia wapi. Pesa yangu ndio bado inaniuma. Sasa ukiona hivyo hata pesa ingekuwa ishapatikana, sidhani kama ningekuwa nakuja kwa hii ukiniita nakuja, sababu ningekuwa nishapata haki yangu. Sasa sina haja kuvurutana na mtu kila saa nikimuona picha. Unajua nikimuona hata ni ile tunachoka naye, lakini kwa sababu ya heshima yako lazima nikae nizungumuze na mimi anisikize na mimi nisikie penye amefikia, na uniambie mahali penye tumefikia pesa yako itapatikana mahali fulani ama itatoka mahali fulani, hivi na hivi.
Okay. One thing I appreciate is that you guys every time nawahitaji hapa hivi huwa mnakuja. That's cool. That first is a good clear picture that mlikuwa mnapendana both of you despite what happened. Eh? Another thing ni ati pia nyinyi you are hungry for a solution, na ndo maana mimi every time na huwa nawaita hapa hivi na nawashukuru sana huwa mnakuja. Another thing that I appreciate sana ni the fact kama hatungekuwa hapa hivi saa hii, kama mungekuwa mnakuja, so far the progress yenye tumemake hatungekuwa tumemake. And the way I'm looking to things, the money is almost here with us, kwa sababu saa hii tumechimba tumechimba, saa hii ni ile sasa unaonanga pale hivyo kwa the arrow roots ni kuchukua tu sasa, sawa sawa, na hiyo kazi mniachie tu.
Ndio. Yeah. Yes.
Why have you decided to do this interview?
Okay, kitu imefanya ni hivi. Mi kivyangu nilikuwa nataka niongee na Frank. At least akiwa tu karibu na mimi. Kama anaweza sikia, kama anaweza nikubalia, anikubalie tu. Frank, nilikuitisha do. Ni ukweli ulitoa. Hata siku tulikuwa tumeenda, ulitoa hiyo pesa. Lakini mimi, kusema ukweli, nataka tu unisikize. Hata pesa sikupewa, hata shilingi moja. Tulipiga hiyo deal na
Hebu nyamazia hapo kwanza. Umekubali pesa nilipeana. Unaweza nitajia huyo mtu mwenye tunipea pesa? Na uendelee story.
alikuwa Timo.
Yeah, sawa.
So Timo hakuwahi nipatia hiyo do. Hakunipea. Sasa naomba tu at least tuungane na wewe. Unisaidie kama unaweza.
Tuungane na wewe nikusaidie
Twende tuchukue hiyo do.
hiyo kitu. Ungeniambia mapema wakati wa kwanza vile tulikutana na OG akianza kutulizia nini, tukafika time maneno ikakuwa hivyo. Ungeniambia hiyo time ni ukweli huyu jamaa amepatikana. Nafikiria kuna wakati tulikuja tukakaa chini tukiulizana, wakati yenye tulipata bibi ya Timo akituambia Timo yeye afanyi boda, na una insist Timo anafanya boda. Na kuna wakati yenye bibi ya Timo alikuja akasema hiyo siku kuna pesa yenye Timo alikuwa hivi na shughuli, sijui job gani, sijui kuna organizing fulani atapata job do fulani. Wewe ulikuja ukapingana. Hiyo siku ungesema ni ukweli hiyo pesa ndio Timo alichukua, ndio tunipatia Timo. Hiyo siku tungejua ukweli na ningekwambia wacha sasa nifuatilie. Nasikia? Lakini uniruka kabisa. Sasa kwa saa hii huwezi niambia umekubali sababu ni rushwa. Hujalamba kitu yoyote hapo. Unasikia? Na imagine nashangaa. Hata wewe mke wewe unakaa mjinga sana. Sababu ungeniambia tu Frank, ulikuwa na shida ya pesa ngapi? Kwa hiyo pesa 350,000 yenye nilipea Timo cash, ulikuwa unataka pesa ngapi hapo? Timo akupatie pesa ngapi?
Mi nakuomba tu usirudi nyuma tafadhali.
Nauliza, unajua kuna vile tunaweza saidiana, lakini nauliza hiyo maswali kwanza unijibu ndio nijue. Ndio nikuambie kitu kingine yenye naweza kuambia. Ndio hata ikuje kwa akili yako ujue, kumbe ningefanya hivi ingekuwa poa. Ilikuwa Timo akupatie pesa ngapi kwa hizo pesa?
Sababu najua obvious hata yeye alikuwa alambe. Wewe ilikuwa unachukua pesa ngapi?
Nilitoa hiyo do, kupeleka hiyo do Timo alikatalia akaniambia tuchukue nusu nusu. Nikamwambia siwezi toa hiyo pesa nusu nusu. Nikamwambia basi kama ni hivyo achukue 200.
Achukue 200.
Achukue hiyo 200,000 aniachie yenye hiyo yenye imebaki.
150.
100 na
Wewe sasa yeye akule 200, wewe ukule 150. Haya sawa, sijakataa. Ni nyinyi mliongea wenyewe. Na nikuulize hiyo 150, mbona ungeniambia tu bwanangu, eh? Niko na issue fulani ama niko na biashara fulani nataka kufungua. Unaweza jaribu utafute 150. Kama nilitafuta hii pesa yote, 150 ingenishinda na nikupatie tu kama mke wangu. Alafu ufanye shughuli zako, kushinda kuweka ukora mingi, ukora ukora mpaka dakika ya mwisho. Imefika time mpaka ndoa yetu imeharibika. Umefika time sijui ulienda ukaoleka. Ukakaa sijui wapi. Uko na broker mwingine Timo, sijui Henry. Sasa nashindwa sasa nitakusamea nini? Hakuna kitu inaweza kusamea. Hakuna hata kidogo.
naomba tu nielewe. Imagine hiyo do yote imeenda.
Fanya hivi.
Na watoto tuko nao. Umejua at least ingekuwa imesaidia watoto.
Fanya hivi. Sasa ndio inakuja kwa akili yako. Ungeacha hiyo pesa ikae kwa nyumba, ingesaidia watoto. Yaani hiyo time ulikuwa umeona niko na pesa mingi mpaka ingine itoke, hizi zingine ndio zitasaidia watoto. Ungefanya vizuri uache hizo pesa kwa nyumba, zingesaidia watoto, hata ningekuwa nakukumbuka. Lakini wewe umefanya zimetoka. Sasa ndio unaniambia oh, akili inaanza kukuja. Ulikuwa umefungwa na wazazi ama ni nini? Sababu naona wazazi wako wako, brother yako wako, ulikuwa umefungwa. Sasa ndio akili inaanza kukuja. Oh, tungeacha hii pesa ikua kwa nyumba, tufanye watoto hivi na hivi. Irene, sasa ndio akili inaanza kufunguka. Hiyo wakati ukinitingizia kichwa, Henry ndio wangu. Oh, unatetea Timo. Ulikuwa unatetea kama brother yako. Wewe ukiangalia tu hata sura ya Timo, uangalie vile anakaa, si anakaa mkora. Na wewe hao ndio unataka kudili nao. Mimi unaniangalia mimi mwenyewe kama unaona mimi ni mjinga. Sioni. Mimi kitu yenye naweza kuambia fanya hivi. Acha nione. We ng'ang'ana. Na OG akusaidie. Sasa sasa hiyo omba OG mwenyewe akusaidie. Msaidiane na yeye penye hizo pesa ziko. Mkishapata hizo pesa, mniambie Frank, pesa imepatikana ndio hii. Naweza jua vile naweza kuongelesha. Na hata kama ni kusamea naweza kusamea. Na lakini sidhani kama naweza kujengea nyumba kwa boma. Na siwezi, nilikuwa na mke mmoja kama wewe, lakini itabidi ni wewe wake wawili. Kwa sababu wewe sikuamini hata kidogo. Itabidi nikujengee nyumba kando na ukae kando na watoto na nikae na mke mwingine tena. Na wakati yenye utakuja ukuwe na akili mzuri, adabu, ndio nitajua vile sasa nijue niko na mke fulani hivi. Hata ndio sasa kwenyu nitaenda. Sababu wazazi wako nishawaona. Unikataa lakini niliona umekubali. Wazazi uko naye. Brother yako uko naye. Sasa hii tafuta hizo pesa. Omba OG nafasi muongee na yeye, mjue vile mtatafuta hizo pesa kwa Timo. Ndio huyu nisema Timo alikuosha. Utafute Timo. Kama ni kumweka ndani, mweke ndani.
Mimi nakuomba wewe at least unisaidie.
Atoe.
Umejua tukienda na wewe ataona hii kitu iko serious sasa.
So you can confirm all that you said was a lie.
Yeah.
Hey, Mungu naye ni mkubwa. Nashukuru. Kama umefika time umekubali pesa unichukua. Na hizo siku zote umenizungusha, hii maneno hata ingeisha kitambo. Unaona? Ingeisha kitambo. Lakini wewe mwenyewe umepeleka peleka hivi. Dakika mwisho umeona kimekulamba. Unasikia unaambiwa kimekulamba. Sasa kimekulamba. Sasa ndio unakubali pesa mnikula na Timo. Ati tena ulioshwa. Sasa wewe fanya hivi. OG, unaweza saidia mwanadada huyu? Sababu mimi ni pesa tu nataka. Hata pesa ikirudi unajua sasa naweza kuangalia vile hata akiniomba request apige simu naweza receive. Nimwambie yes, sema unatakaje? Ati nataka kuongea na mtoto fulani. Nimwambie au sawa saini. Lakini sasa anapiga simu na assume. Hata mtoto ananiambia mom, daddy, Sijui mama anapiga simu sababu nilisave picha, akipiga sura ya mamake inaonekana. Namwambia hapana, wachana na yeye. Huyo wachana na yeye. Kwa nini ureceive simu ya mama? Ah, wachana na yeye. Sasa sasa akipiga akinirudishia hiyo pesa, hata akipiga naweza mwambia ongea na mama. Lakini naomba nirudishie pesa tu. Sasa nishapata ukweli. Si unaona mlikuwa mnasema oh, unaweza pata si pesa si kupeana nini, mnafikiria mimi ni mtu tu nataka pesa wanirudishie ama familia yao kama iko na pesa inirudishie. Hapana. Nimeng'ang'ana na shida zangu zote. Eh? Hey, hata sasa hii nashangaa sana.
What should we do? So what happened? Timo akaenda na pesa yote. Hebu nichoree picha.
Okay, kitu ili happen, Timo baada ya kuchukua hiyo, baada ya kupeleka hiyo pesa, umejua Frank alikuja akagundua ukweli, nilikuwa namdanganya. So hiyo nyakati ya kuvurutana na Frank,
Okay, kuna kitu hapa hivi. Niko na kapicha kadogo kwa akili, eh? Na ndiko sielewi hapa. Umechukua Frank, mumeenda pale kwa ofisi, Timo amepretend ako na ofisi, mefika pale mumehesabu pesa 1 2 3 pap 150,000 25 ulikuwa umemtumia mbeleni ya passport.
Ya hata sasa unajua pesa mingi sana Stano ni hii 20, nini 350. Hiyo ingine nilikuwa nisha organize kila kitu. Na hiyo siwezi kuambia ati nilipea hivi. Huyu madamu ndiye anajua. Lakini nilikuwa kila kitu zenye alikuwa ameniambia nilikuwa nimesha organize.
Aha. Aha.
Hey, sasa hiyo ya passport yote nilikuwa nisha organize. Na ni 25 ndio hiyo. Sasa means hii pesa yote ni 75. 375 zenye wamenikula. Eh? Zenye wamenikula.
Haya. Kuna kapicha yenye nilikuwa namchorea kadogo, eh? Kapicha ni my wife amekuja amesema, Stano, kuna ka project niko nayo, twende kwa ofisi. Mimi na mimi mbio zangu nimehesabu pesa pap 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 350 nimeweka labda kwa briefcase ama penye naekanga pesa, tunaenda hadi pale.
Yeah.
Tunaketi chini tunahesabu, tuna confirm ni 350. Of course kama Irene alikuwa anajua vizuri hii pesa walikuwa wagawane, hangeitishia pesa hapo. Si ni ukweli?
Sasa
So my question is, where were you to get the money? How were you to receive your portion? And how did it end up wewe kurukishwa hii pesa?
Stano kivyangu mimi nilikuwa confused kabisa.
Hebu kwanza nichore hiyo picha.
sana hapo naweza sema hivi, mahali penye huyu msichana alioshwa hii pesa. Unajua pesa inakuanga ni tamu ikiingia kwa mkono hivi, lakini ukipenduka hivi kidogo uoni. Hata sasa hii mamako ukimupa pesa, umetoka hapa Nairobi umpatie pesa hivi. Mama shika hii, umekunja vizuri umpatie. Unajua anaitoa vizuri, anahesabu na anakunja anaweka hivi. Dakika kidogo mtu wa deni akiingia mwambia, mama Stanos unipatie 200 yangu. Mwambia ah, sina. Sasa hii sina hata kidogo, hata huyu mtoto ndiye ameingia, wacha ningoje ngoje nione.
Sina
Sasa mahali penye najua huyu alioshwa, vile nilimpeana hizo pesa tukiko kwa ofisi. Unajua siwezi mwacha nyuma, ni mke wangu. Si kila kitu tumeongelea hapo. Tulitoka sisi wote. Na ni ngumu aniambie wacha nirudi kwanza nyuma, kuna kitu nimesahau ama kuna kitu anataka kufanya. Hapo hata ningesense mapema. Lakini alijikaza roho, akijua hiyo kitu ashachora vizuri itaingiana. Sasa kama ni kesho ama atatumiwa, ni kitu yenye walikuwa washamaliza kuchora. Lakini nilipata sasa hule naye vile aliona hii pesa imeingiana na huyu ashaenda. Hapa hakuna, na hakuna kitu yenye tumeandikishana sijui chini hapa sijui nini nini. Aliona sasa aosha. Ndio kwa maana alimuosha.
Sina la kuongeza, sina la kutoa. Ladies and gentlemen, finally, finally, pesa iko naye Timo. Timo akifika hapa atasema nini?
Hata ndio nashindwa. Lakini sasa uzuri mwanadada mwenyewe ashafungua roho yake. Ashatuambia Timo ndiye ako na pesa. Afika hapo kila kitu tujue sasa wote tu. Hiyo pesa itatoka wapi?
Let's meet in a bit. Let's meet in a bit. Let's meet in a bit. Hapa hivi kinaendelea kuwaramba hapa na kitarambana.